Habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Planet. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Ndoto Yangu Maisha Yangu, My Dream My Life. Ni simulizi inayomuhusu kijana Dickson ambaye wengi hupenda kumwita Diki. Ni kijana ambaye alizaliwa katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza miaka 17 iliyopita. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu waliomo katika familia ya kitajiri ya mzee Bonaventure na Bi Gertrude. Familia hii inaishi maeneo ya Capri Point jijini Mwanza katika nyumba moja nzuri sana ya kifahari. Baba yake na Dickson ni mfanyabiashara maarufu sana nchini Tanzania, wakati mama yake na Diki yeye anafanya kazi serikalini. Mama huyu amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa watumishi wa umma kwa sababu amekuwa akijizolea zawadi ya mfanyakazi bora kitaifa kila mara, na huwa anapenda sana kuwahimiza watoto wake kujituma katika kila jambo wanalofanya maishani mwao kwa maarifa na bidii zaidi ili kuweza kufanikiwa vizuri. Licha ya kuwa katika familia ya kitajiri, lakini Dickson pamoja na wadogo zake Maria na Antonia huwa anasoma kwa bidii sana na kusaidia kazi za nyumbani kana kwamba hawatoki katika familia ya kitajiri. Kijana Dickson yeye ndoto yake kubwa sana kimaisha ni kuwa rubani wa ndege, yani pilot. Wakati Maria yeye ndoto yake ni kuwa daktari bingwa upasuaji ubongo, neurosurgery doctor. Na Antonia yeye ana ndoto ya kuwa injinia mkubwa sana nchini Tanzania. Kiukweli watoto hawa wa Bwana Bonaventure na Bi Gertrude wana ndoto nzuri sana za kimaisha, na kila mmoja amedhamiria kwa dhati ya moyo kutimiza ndoto yake. Hivi sasa Dickson yuko kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Pamba iliyopo jijini Mwanza, akiwa ni mmoja wa wanafunzi wanaojitahidi kufanya vizuri katika masomo ya sayansi. Kila siku asubuhi kijana huyu akiamka, kabla ya kuanza kufanya shughuli yoyote, husimama mbele ya kioo na kujisemea maneno haya: mimi Dickson Bonaventure, ndoto yangu kimaisha ni kuwa rubani wa ndege. Urubani ndiyo maisha yangu, na urubani ndiyo kitu moyo wangu na kihitaji na kukipenda sana kuliko kitu chochote. Sijazaliwa kushindwa, nimezaliwa kushinda, na ni lazima nitakuwa rubani wa ndege bila kujali changamoto zozote nitakazokumbana nazo. Naona picha nikiwa ndani ya ndege nikiendesha, na ninaona picha ya abiria wakiwa ndani ya ndege wakifurahia safari ambayo mimi ndio rubani wa safari hiyo. Ee Mwenyezi Mungu, zidi kuniongoza na kunisimamia katika ndoto hii kijana wako. Amin. Ni maneno mazuri sana ambayo kijana Diki hupenda kujiambia kila siku asubuhi. Huu ni utamaduni mzuri sana alionao kijana huyu, kwa sababu unamfanya kila siku kukumbuka ni wapi katika maisha anakoelekea. Utamaduni huu unamfanya pia kila siku kuwa na mtazamo chanya, yani positive focus, ya kile anachohitaji kujikumbusha katika maisha yake, kwa bila ndoto Ni sana kupanda basi bila kujua linakoelekea. Ni kipindi cha likizo ndefu ya mwezi wa sita hivi sasa, ambapo wanafunzi wamemaliza muhula wa kwanza wa masomo. Kijana Dickson anaenda kuitumia likizo yake jijini Dar es Salaam. Akiwa ndani ya ndege kuelekea jijini Dar es Salaam, anamuona mhudumu mmoja mrembo sana na mwenye mvuto wa hali ya juu. Dickson anamtazama mdada huyu kwa tabasamu zuri sana na kisha anamuita na kumnong'oneza, "Samahani, naitwa Dickson Bonaventure. Dickson anataka kumwambia nini dada huyu? Najiona hamu sana ya kujua Dickson namwambia nini dada huyu mhudumu wa ndege. Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa ya Ndoto Yangu Maisha Yangu, My Dream My Life, kupitia hapa hapa Simulizi Planet. Kama una ndugu au mdogo wako ambaye anasoma, tafadhali sana hakikisha unamsaidia kufuatilia simulizi hii.
Simulizi Planet.
Elimika, burudika.
Tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook
@SimuliziPlanet, @simulizi_planet @SimuliziPlanet.
Instagram na Twitter